Bwana asifiwe. Tunakukaribisha na kukusalimu tena ewe mpendwa mfuatiliaji na msikilizaji wa vipindi kadhaa na vipindi vizuri vinavyokujia kutoka hapa RJ Hope TV. Na leo tunaendelea na majifunzo yetu ya lesoni ama majifunzo ya Biblia kwa njia ya mwongozo wa kujifunza Biblia lesoni. Tayari tumeshakwisha kujifunza robo ile ya tatu ambayo kimsingi ilikuwa ni robo njema yenye mada iliyozungumza juu ya pumziko katika Kristo. Mengi yalijiri na tulijifunza mengi, na waliofuatilia katika masomo ambayo yaliwekwa katika mfululizo wa lesoni hiyo walibarikiwa. Na sasa kama wewe ni mgeni ama ni mara yako ya kwanza kukutana kipindi hiki, waweza ku subscribe katika channel hii ili kuendelea kupata mfululizo wa masomo mbalimbali na vipindi vingi vinavyokujia kutoka hapa RJ Hope TV. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na marafiki mbalimbali ujumbe huu mzuri kwa ajili ya mambo mema na kumjifunza Mungu wetu wa mbinguni. Nikualike sasa tuweze kuangalia ama kuingia moja kwa moja katika robo hii ya nne ambayo tunaianza rasmi katika mwezi huu wa 10. Na robo hii tutaenda kujifunza juu ya ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati. Ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati ni kitabu mojawapo katika vitabu 66 vya Biblia, lakini ni kitabu ambacho kimeandikwa katika Agano la Kale. Naam, ni kitabu ambacho tutaangalia ukweli wake wa sasa. Ni kweli Kumbukumbu la Torati na ukweli mwingi, lakini hasa tutakachokilenga yale ambayo yameandikwa mle, je, yana ukweli gani katika jamii yetu ama katika habari ya maisha tunayoishi hivi leo. Na kabla hatujasonga mbele, tuweze kumwomba Mungu atusaidie. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa kuwa nasi tunapohitaji kujifunza juu ya ukweli wa sasa katika Kumbukumbu la Torati, na kuomba utuongoze, utusaidie tupate yote ambayo umekusudia tujifunze kwayo. Tunaamini utatusaidia kila mmoja wetu na anayefuatilia, mbariki kila mmoja, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kimeelezwa kwa namna ya pekee sana. Wale ambao yawezekana si wazoefu kwa namna moja ama nyingine wa maandiko matakatifu ama Biblia wanaweza kufuatilia maelezo ya mwanzo ya kitabu hiki. Ni kitabu gani hiki? Ni kitabu ambacho nimeeleza kipo katika Agano la Kale, ambapo kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Musa. Musa ameandika katika Biblia vitabu vitano, na kitabu mojawapo ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na kwa namna ya pekee kabisa kitabu hiki ni kitabu cha mwisho katika mfululizo wa vitabu vitano vya Musa. Na kitabu hiki basi, maana yake ni nini? Maana ya jina hili Kumbukumbu la Torati ni jina ambalo limetokana na neno, jina hili la Kumbukumbu la Torati ambalo ni jina linalotokana na neno la Kilatini linalosema Deuteronomium, ambalo lina maana ya sheria ya pili. Ni jina ambalo limepewa kitabu hiki ambacho tutaenda kujifunza katika robo hii. Na kitabu hiki kimejaa wosia na hotuba ambazo alizitoa mtumishi wa Mungu Musa kwa wana wa Israeli. Alizitoa kipindi gani? Ni wakati ambapo tayari taifa la Israeli limesafiri kutoka kule Misri likapita katika jangwa la Sinai, na sasa wanaelekea katika ile nchi ya ahadi, nchi ya Kanani. Walisafiri pale na walikaa katika ile jangwa kwa muda mrefu. Walipokaribia katika vilele ama katika mipaka ya kuingia Kanani, Musa huyu alitoa hotuba mbalimbali ambazo aliwaelekeza watumishi wa Mungu ama Israeli ya kale. Na msingi wa hotuba zake ulikuwa unasema ya kwamba mnakaribia kuingia katika nchi ya ahadi, hatimaye basi msisahau ambacho Bwana amewafanyia, msisahau ambacho Bwana anataka kutoka kwenu, na ambacho Bwana anataka ni kumpenda ninyi kwa moyo wenu wote, kwa nafsi zenu zote, na kuufunua upendo huu kwa utii wa amri zake. Hayo ndiyo maelekezo yote ama kwa ujumla ambayo yamefungwa katika sentensi hiyo ya kwamba Musa alikuwa anawakumbusha wana wa Israeli wasisahau yote ambayo Mungu amewaelekeza, wasisahau amri zake, naam wampende Kwa moyo wao wote. Na hivyo tutakachoenda kujifunza, zipo mada kuu ambazo tutaenda kuziangalia katika robo hii ama katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Na moja ya mambo tutakayoyachunguza katika robo hii ni agano la milele. Ni kweli tumekuwa na majifunzo ya agano, lakini katika Kumbukumbu la Torati agano limefunuliwa pia. Lakini tutaangalia sheria na neema, na sambamba na hilo tutaangalia namna ama maana ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako. Na mwisho kabisa tutaangalia upendo wa Mungu ambao umedhihirishwa kwa kifo cha Yesu msalabani pamoja na ufufuo wake. Kwa kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kinatuelezea historia ya Mungu, matendo yake makuu aliyoyatenda kwa taifa la Israeli. Kinafunua upendo wa Mungu mkuu kwa taifa la Israeli, na mwisho wa siku kinaendelea kufunua agano ambalo Mungu aliliweka tangu wakati ule na hata sasa. Lakini pia kinaeleza upekee wa watu wa Mungu ama upekee wa watu walioteuliwa na Mungu ambao ni Israeli. Kwa hiyo katika robo hii tutaenda kuangalia ya kwamba je, kama hayo yote yalijiri kwa taifa la Israeli, habari gani kwetu? Ni kweli yawezekana tunaweza kuwa tunatofautiana nao kitamaduni, kimaisha walioishi na mambo kadhaa waliopitia, lakini utofauti huo hauondoi msingi wa ukweli uliomo katika Kumbukumbu la Torati. Yapo mambo mengi ambayo tunaweza kufanana nao. Tunafanana nao kwa namna gani? Ni kwamba ukweli huu na maneno haya walioelezwa Waisraeli walikuwa katika mpaka wa kuingia nchi ya ahadi Kanani. Na sisi leo ukweli uliomo katika Kumbukumbu la Torati unaweza kuwa kwetu leo kama sehemu ya ukweli tunaoelezwa tukiwa kwenye mipaka ama kwenye mpaka wa kuelekea kuingia nchi ya ahadi, nchi iliyo bora zaidi mbinguni, katika makao mapya. Kwa watu wote wanaomwamini Mungu ambao wanatarajia kurithi ufalme wa Mungu ni lazima wausikie huu ukweli ambao umeelezwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mfano mdogo tu, ujumbe ulioandikwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 wa 6 ni kweli tutajifunza hapo, lakini na kuonjesha kidogo ya kwamba ni maneno ambayo yakitumiwa kwa Waisraeli ama kwa kanisa la Mungu lile la kipindi kile jangwani, yanaweza pia yakatumika kwa kanisa la Mungu leo. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 5 na 6 anasema, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiao, ili kuimiliki. Zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Maelezo hayo yatumika kwa wote. Ushikaji wa amri, utii kwa sheria ya Mungu unalifanya taifa la Mungu kuwa ni taifa lenye hekima, kuwa watu wenye hekima na wenye akili. Kwa nini wanakuwa wenye hekima na akili? Si kwa sababu ya zile sheria, ila ni kwa sababu ya utii wa sheria hizo. Fungu letu la kukariri linatoka Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, nalo linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Tunaenda kujifunza sasa baadhi ya mambo ya msingi yatakayofunuliwa katika kitabu hiki ama katika robo hii. Tunapozungumza juu ya dibaji, maana yake ni maelezo ya pamoja, maelezo ya jumla juu ya mambo ambayo yanapatikana katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Kwa tutapitia mada kadhaa ambazo zitatupatia msingi mzuri tutakao endelea nao kujifunza katika robo hii. Kwa tunapoenda kujifunza kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni lazima tugundue muktadha ama tuelewe muktadha wa kitabu hicho. Kiliandikwa katika mazingira gani, akina nani walihusishwa mwanzo, na ujumbe wake uliwalenga watu gani hasa. Na tutakapogundua hivyo tutaelewa makusudi yake. Hebu tuende moja kwa moja siku ile ya Jumapili ambayo inasema upendo kupendwa. Upendo kupendwa. Fungu hili ambalo ni la kukalili la Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8 ambalo tumelisoma linalosema ya kwamba yeye asiyependa Hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Nini maana ya hiki kitu? Ama nini maana ya hii sentensi, hiki kirai, Mungu ni upendo? Maana yake ni nini? Hii haimaanishi kuwa Mungu ana upendo. Maana watu wanaweza wakafikiria kwamba Mungu yeye ana upendo. Ndiyo, yaweza kuwa hivyo, lakini si maana yake hasa. Wengi wanaweza kufikiria kwamba labda Mungu anafunua upendo, lakini je, maana halisi ya kusema Mungu ni pendo, maana yake ni nini? Maelezo ya lesoni yameeleza ya kwamba maana ya kuwa Mungu ni pendo, maana yake yeye mwenyewe ndiyo upendo na ndiyo chimbuko. Yeye ndiye anayetoa ule upendo, na kama ndiye yeye anayeutoa ule upendo, maanake anautoa bure. Anautoa kwa kina nani? Anautoa kwa viumbe wake, na viumbe wake wana wajibu wa kupokea. Ipo hoja makini katika swala hili la upendo. Upendo hujenga mahusiano, upendo huimarisha mahusiano. Kwa hiyo Mungu alilitambua hili baada ya kumuumba mwanadamu, akaamua ampende na kumpatia huruka na uhuru na uwezo na akili na ufahamu wa kupenda pia. Sasa katika maisha ya viumbe ambao Mungu aliwaumba katika ulimwengu ule wa mwanzo, kiumbe mmojawapo aliyekuwa kule mbinguni ambaye ni Lucifer, tunamsoma katika kitabu cha Isaya sura ile ya 14 pamoja na Ezekieli sura ya 28. Tunamsoma ya kwamba alikuwa ni kiumbe mzuri ambaye alikuwa na uhuru kama ambavyo mimi na wewe tuna uhuru wa kupenda ama kutokupenda. Sasa jambo hili lilimfanya Lucifer atumie vibaya uhuru wake, na uhuru ule akachagua kutompenda Mungu, akachagua kutomtii Mungu. Jambo hilo likaleta madhara ambayo hata sasa tunakabiliana nayo, na ndiyo maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinaendelea sasa kutukumbushia kwamba Mungu ni upendo. Mungu ndiye chanzo cha upendo, yeye halazimishi. Wengi wanaweza wakafikiria kwamba, na wengi huwa wanahoji, kwa nini Mungu asingeizuilia dhambi? Kwa nini Mungu asingemkatilia mbali shetani? Mungu kwa sababu yeye ndiye upendo, anapaswa aueleze upendo kwa vitendo, na moja ya kuonyesha kwamba anatupenda ni kutuacha tumpende kwa akili zetu, kwa moyo wetu, kwa uwezo wetu, kwa uchaguzi wetu. Asingetufanya ama kutuumba kama robot. Fikiria kama ni wewe una labda una kiumbe kama ni mbwa nyumbani kwako ambaye ni roboti, ndio umemwekea mazingira ya kutenda, lakini kiukweli hauwezi kujenga mahusiano naye mazuri kama yule mbwa ambaye ana uwezo wa kuamua kwamba atende ama kutokutenda. Ndivyo ambavyo Mungu ametuumba. Kwa hiyo jambo la Mungu kutuumba katika hali ya utashi, hali ya uwezo na uhuru wa kuchagua, lengo lake tumpende kwa moyo wetu, tumpende kwa akili zetu, tumpende kwa ufahamu wetu wote, ili tujenge naye mahusiano. Na hivyo Mungu ataendelea kutupenda. Jambo la msingi lingine, ili upendo uwe wa thamani ni lazima utolewe bure. Ni lazima utolewe bure. Ndivyo ambavyo Mungu pia alitoa upendo huo bure. Siku ya Jumatatu, anguko na gharika. Anguko na gharika. Kama ambavyo tumeona Jumapili imeeleza upendo huu wa Mungu uliweka mazingira ya uhuru viumbe kuchagua kupenda ama kutokupenda. Na tukaeleza katika Isaya 14 na Isaya 28, mafungu yanaeleza vizuri ya kwamba labda nisome fungu moja la Ufunuo 12 mstari wa 7 ambalo linaeleza juu ya vita iliyotokea kule mbinguni. Nasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Joka anayeelezwa hapa ni Shetani ambaye ni Lucifer na mwasi aliyeelezwa kwenye mafungu ya Ezekieli 28 pamoja na Isaya Sura ya 14. Aliasi, alianguka. Alianguka wapi? Mbinguni. Kwa nini alianguka? Ni kwa sababu alichagua, na Mungu hakuhitaji kumwingilia kwa sababu upendo ule aliuasisi bure, na Mungu alitakiwa kufanya upendo uonekane katika hali ya vitendo. Kwa hiyo uhuru huo na upendo huo ndio uliosababisha anguko la Lusifa kule mbinguni na hatimaye anguko la mwanadamu katika ulimwengu huu. Baada ya Lusifa kuanguka mbinguni, tunaona katika mafungu ya Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17 kwamba mwanadamu anapewa agizo, anapewa maelekezo ya kuishi vizuri katika bustani ya Edeni, lakini hakutunza ama hakufuata ule utaratibu. Na ukisoma sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo unamwona nyoka ambaye ni shetani akimwingia nyoka kuja kumdanganya Eva, anamdanganya na mwisho wa siku mwanadamu anaingia katika dhambi na uasi unaingia katika ulimwengu, na hatimaye mambo yote yakawa yanaharibika, mawazo ya mwanadamu yakaharibika. Na ndiyo maana kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5, Mungu mwenyewe anataja na kubainisha ya kwamba baada ya mambo kuwa mabaya, wanadamu wakachagua kutompenda na kumtii. Ukisoma sura ya 6 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kila kusudi, kila wazo, kila jambo analotafakari mwanadamu, Mungu akaona ya kwamba ni baya. Kwa nini ni baya? Kwa sababu amechagua kutomtii Mungu. Changamoto ama shida ama athari za kuchagua kutompenda Mungu na kutomtii Mungu, mawazo yanaharibika, na kama mawazo yakiharibika, matendo huharibika, na kama matendo yakiharibika, mambo yote yanayojiri kumzunguka mwanadamu yanaharibika, na ndiyo yanayotutokea katika ulimwengu wetu hivi leo. Kwa hiyo mambo hayakwenda vizuri, na Mungu akaona wakati fulani, ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9, Mungu akaona kile kizazi cha kipindi cha kwanza akiangamiza ama akigarikishe kwa maji. Lakini baada ya ile gharika, wanadamu walipoanza kuzaliana na kuzidi usoni pa nchi, sura ya 11 ya kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba tena maovu yaliendelea kuzidi. Yaliendelea kuzidi kwa nini? Katika ule ujenzi wa mnara wa Babeli, wanadamu waliamua kujitengenezea mnara, na katika ule mnara wa Babeli kulikuwa na ibada ya miungu. Ibada ya miungu ambayo ilimghadhabisha Mungu. Na wengi huwa hili hawalijui, wanatambua ya kwamba labda kuzuiliwa kujengwa kwa mnara wa Babeli ni kwamba ni makusudi ya mwanadamu kupanda kumfata aliko Mungu. La hasha, lipo jambo jingine lilokuwa limejificha katika ujenzi wa mnara wa Babeli. Kuna baadhi ya vyumba ama kuna baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wamejenga mle ndani wakaweka miungu yao wakiwa wanaabudu. Hebu sikiliza haya maelezo kutoka kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 119 ambacho kinaeleza ya kwamba wakati mnara ulipokamilika kwa sehemu, sehemu yake ilichukuliwa kama sehemu ya makazi ya wajenzi. Vyumba vingine vikawa na samani nzuri sana na kupambwa, vilitengwa kwa ajili ya sanamu zao. Watu walifurahi katika mafanikio yao na kuisifu miungu ya fedha na dhahabu na kujiweka kinyume chake mtawala wa mbingu na nchi. Kwa hiyo kando na Mungu kuvuruga usemi na lugha katika ujenzi wa mnara wa Babeli, Mungu alikuwa anavuruga ibada ya sanamu, kwa sababu walichagua kujipenda wao, walichagua kupenda sanamu zao pasipo kumpenda Mungu. Tunarudi kwenye msingi ule ule, athari za kutompenda Mungu zikaendelea kuila dunia taratibu taratibu, na hatimaye zikasababisha anguko. Na mwisho wa siku sasa, Mungu anaanza kuasisi mpango wake wa ukombozi, anaanza kuleta kumrejesha mwanadamu katika mahusiano ya upendo ambayo kiukweli alipaswa awe nayo. Na njia mojawapo aliyopitia, alipitia kwa mwanadamu.
ambaye mmojawapo miongoni mwa wanadamu ambao aliwachagua kati ya wale wote baada ya ile jamaa. Ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo sura ile ya 11, tunamwona mtu mmoja anaibuka katika ule mstari wa 26 na hadi mstari wa 32, mtu mmoja aliyeitwa Abrahamu. Abrahamu huyu alikuwa ni mtoto wa Tera ambaye alikuwa na ndugu zake watatu. Ndugu zake watatu ambao ni Nahori, Harani pamoja na Abrahamu mwenyewe. Abrahamu huyu kati ya uzao ule ambao ni uzao wa enzi ama baada ya mnara wa Babeli, alizaliwa baada ya huo muda. Baada ya hapo Mungu akamchagua ama akamwita ama akamteua, akampendelea. Tujifunze zaidi juu ya Abrahamu huyu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Lakini habari yake ilikuwaje? Wito wake umeelezwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Akaitwa Abrahamu pamoja na ukoo wake, ukoo wa mzee Tera, walikuwa wanaishi katika nchi ya Uru wa Wakaldayo. Lakini Mungu akamwita atoke pale aende nchi ambayo Mungu atampatia. Ndio ile nchi ambayo taifa lilikuja likazaliwa kutokea kwenye uzao wa Ibrahimu ambalo ni taifa la Israeli. Na hiyo nchi ya ahadi walioahidiwa ni ile nchi ya Kanani. Kwa nini alifanya hivyo? Wito huo ulikuwa na makusudi gani? Kwa nini afanye kwa Ibrahimu tu? Tutajifunza katika somo hili wito wa Ibrahimu. Kwa hiyo Ibrahimu hakuitwa vivi hivi, aliitwa na kupewa ahadi za agano. Bwana asifiwe. Hilo ndio jambo kuu ambalo Mungu alitamani Ibrahimu aweze kumpatia. Alimpatia ahadi za agano, na kusudi lake kuu lilikuwa ni hilo ya kwamba ukweli wake, namna ya uchaji Mungu uendelee, na hasa hasa ahadi ya agano ambayo imebeba dhumuni la ukombozi wa mwanadamu lilipaswa liendelezwe kupitia uzao wa Ibrahimu. Na Paulo anazungumzia kusudi hilo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 na mstari wa 9, akizungumza ya kwamba wale wote ambao, anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema zamani, kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Ibrahimu alihesabiwa kwamba ana imani kwa sababu alitii, alikubali ule wito ambao Mungu alimpatia. Na maelezo hayo hayo pia hushabiana na maelezo ya Stefano, mtumishi wa Mungu aliyeuawa, mfia dini. Alimuelezea Musa katika habari yake ya kuwaongoza wana wa Israeli kutoka kule Misri, akiunganisha ile ahadi ya agano ambayo alipewa Ibrahimu katika kitabu cha Matendo sura ya 7 mstari wa 20 hadi mstari wa 36. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumwita Ibrahimu linaambatana ama linafanana moja kwa moja na kusudi la Mungu kuwaita watu. Kwa nini mimi na wewe leo tuitwe? Kwa nini tuitwe kutoka katika ulimwengu? Tuitwe kutoka katika jamii ambayo tumeizoea, kutoka katika maisha ambayo tumeyazoea mara kwa mara. Zipo sababu tatu. Sababu ya kwanza, Mungu anatamani kuhifadhi ufahamu wa kweli, yaani ufahamu wake aliye Mungu wa kweli. Kwa hiyo kwa mfano, kwa Ibrahimu baada ya dhambi kuila dunia, wameharibikiwa, mnara wa Babeli umewavuruga wengi, wamemsahau Mungu kabisa. Mungu akaamua kumwita Ibrahimu ili kuhifadhi ufahamu wake katika jamii ile, yeye ambaye ni Mungu wa kweli, Yahwe. Lakini jambo jingine, jambo la pili, Mungu alitamani kuhifadhi mpango wa ukombozi, kuhifadhi mpango wa ukombozi na kuufanikisha mpango huo kupitia uzao wa mwanadamu. Kwa hiyo kupitia uzao wa Ibrahimu na ukoo wake alitamani kuhifadhi ule mpango wa ukombozi. Lakini zaidi sana, jambo la muhimu zaidi, alitamani kueneza ufahamu huo kwa ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Na ndio maana Ibrahimu hakuitwa kubaki pale, aliitwa kuondoka pale kwenda mahali ambapo Bwana angemwambia. Na leo hivi Mungu ametuita mimi na wewe kwa namna moja ama nyingine Kutoka pale tulipo, yawezekana katika maisha mabaya ya mtindo mbaya wa ulimwengu huu, yawezekana kutoka dhambini ama kutoka katika yale tuliyoyazoelea. Amesema tuondoke twende pale atakapotufikisha. Utambue hivi, Mungu ametuumba sisi akitutambua ya kwamba tunaweza kumwakilisha, tunaweza kubeba ufahamu wake kupeleka kwa ulimwengu wote. Kwa hivyo usisite Mungu anapokuambia ya kwamba ondoka, toka pale ulipo hadi Bwana atakapokuelekeza, ondoka na uende. Ni ukweli mojawapo tutakaoangalia katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati. Kweli wa muhimu sana. Baada ya hapo tunaona jamii ama uzao uliozaliwa na Abrahamu ambaye aliitwa Ibrahimu baada ya kubarikiwa. Tunaona ya kwamba ingawa uzao wake ulikuwa ni wenye familia zenye mafarakano ndio, zenye vita ndio, zenye mambo kadhaa ambayo yawezekana yampendezi Mungu, lakini Mungu alivumilia, aliendelea kuhifadhi mpango wake, aliendelea kuhifadhi ufahamu wake kupitia uzao ule. Ukimwangalia Isaka, ukimwangalia Yakobo, ukiangalia hata watoto wa Yakobo waliendelea kuvurugana, lakini Mungu hakusita, na hatimaye mataifa watabarikiwa ama wamebarikiwa kupitia uzao huu. Naam, Yesu ambaye ni shina la Yese amezaliwa kupitia ukoo huu kutoka kwa taifa la Israeli. Na tuangalie habari yao sasa, Waisraeli wakiwa katika jangwa lile la Sinai. Siku ya Jumatano, agano Sinai. Waisraeli baada ya habari ile ambayo imeelezwa katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma vizuri, walienda utumwani Misri. Kwa habari nzuri ambayo tujifunza katika robo ile iliyopita ya kwamba Yusufu aliuzwa kule, baada ya muda kadhaa akaishi kule, akawa waziri mkuu, akawaita ndugu zake, wakazaliana miaka 400 wako kule wanatumikishwa. Lakini baada ya hapo kitabu cha Kutoka sura ya 19 kinaeleza namna ambavyo Mungu aliwaita watoke Misri. Sasa hoja yetu si kule kutoka, lakini tunachojifunza ni kwa nini Mungu awaite watoke Misri. Kwa nini hakuhitaji waendelee kukaa kule? Kwa nini aliwafanya kuwa taifa lenye upekee? Kwa nini awaite? Jambo la kwanza lililoelezwa ni kwamba taifa hili lilichaguliwa tangu mwanzo, ni taifa la pekee. Na kwa nini ni la pekee? Si kwa sababu ya wema wao wote walioutenda, si kwa sababu ya haki yoyote walionayo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu. Ndiyo maana Mungu aliwaita watoke Misri. Na jambo jingine, aliwaita kwa sababu amewakabidhi kweli za msingi. Tumejifunza siku ya Jumanne ya kwamba wito wa Ibrahimu ulibeba mambo matatu. Jambo la kwanza, alipewa ufahamu ama uelewa juu ya Yahwe. Jambo la pili, Mungu alihitaji kuhifadhi mpango wa ukombozi kupitia yeye. Jambo la tatu, Mungu alihitaji ukweli wa neno lake uenee dunia nzima. Na hivyo basi hawa wa Israeli walikuwa na jambo ama walikuwa na hazina kuhusu Mungu, hazina iliyostirika, hazina kubwa ambayo Mungu asingetamani ipotelee kule Misri. Na ndiyo maana mpango wake wa kuwafikisha ama wa kuwapeleka ama wa kuwafanya waishi kama taifa teule katika nchi ya Kanani haukufia njiani, akaamua kuwatoa kule Misri. Kwa hiyo Mungu akawaongoza katika jangwa lile la Sinai. Na katika jangwa lile tunaona msingi, Mungu anaasisi, anafufua, anakumbushia masharti na taratibu za kuwa naye katika mahusiano, za kuwa naye katika mahusiano ya agano baina yao Israeli na yeye aliye Mungu wa mbinguni. Na kanuni hizi ama taratibu hizi zinatumika kwa kanisa ama zilitumika kwa kanisa la Israeli jangwani na kanisa la Mungu leo, nazo zimeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20. Leo hizi taratibu ambazo Mungu aliwaeleza Israeli zinatuongoza kuishi na Mungu katika mahusiano yaliyo mema. Taratibu hizi Mungu alimweleza Musa, na Musa Akawapelekea wana wa Israeli. Na cha upekee zaidi, taratibu hizi ambazo zinaitwa amri 10 zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Ni kanuni nzuri zenye kuwafanya watu waishi katika agano na Mungu. Na Musa mwenyewe alizikumbushia mara kadhaa. Au ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 24 mstari wa 7, aliendelea kuzikumbushia hizo kanuni za agano. Kumbuka agano letu linashikiliwa, linafungwa na damu ya thamani. Masomo mengi tumejifunza ya kwamba damu ndiyo yenye thamani na yenye thamani ya pekee. Waebrania sura ya 9 mstari wa 19 hadi mstari wa 20, ishara nyingi za damu ambazo zilikuwa zinaonyesha juu ya agano zimeelezwa vizuri. Ukiangalia hata katika safari yao ya kutoka, waliambiwa wachinje na kupaka damu katika miimo ya milango yao, na hata mtindo wa utoaji wa kafara ama sadaka ama hali yao ya kutubu dhambi, walichinja wanyama na kutoa damu. Kwa damu ni ziliwakilisha ama zilionyesha damu ya thamani ambayo ingekuwa ni ondoleo la dhambi za mwanadamu. Kwa hiyo kanuni hizo ambazo zimeelezwa ama zilizotolewa kwenye jangwa lile la Sinai ni kanuni endelevu, zinatumika kwa kanisa letu leo na zilitumika kwa kanisa la jangwani. Unaweza ukaona msingi wake. Tunaenda kujifunza ya kwamba kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati ni kweli kinatuita tuwe na upendo na utii kwa Mungu wetu. Tena upendo wenye wa utii ambao ni kwa kutumia fahamu zetu na moyo wetu wote, lakini tunafanya hivyo kupitia kushika na kutunza hizi kanuni. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu cha Kutoka sura ya 24 utaona ya kwamba Waisraeli hawa, Kutoka sura ya 24 mstari wa 7, naomba nikusomee hili fungu. Walikuwa wanasomewa hizi kanuni na wanakubali ya kwamba ni kweli watazitii. Kutoka 24 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma sikioni mwa watu, akasema, hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatii, tutayatenda nasi tutayatii. Lakini cha kushangaza, Musa alileta maelekezo kutoka kwa Mungu, alisoma maelekezo ya kitabu kwa Waisraeli, lakini cha kushangaza, wakiwa hata pale pale Sinai, wakati Musa amepanda kule mlimani kuongea na Mungu, wao wakiwa pale chini walimwasi Mungu. Walimwasi Mungu. Ni jambo ambalo lilishangaza sana. Na kwa nini walimwasi? Hawakumwasi mara moja. Unakumbuka hata waliendelea kumnung'unikia Mungu katika safari yao kule jangwani, wananung'unika, wananung'unika, wananung'unika kwamba umetutoa Misri, umekuja kutuangamiza huku, wananung'unika kila wakati. Mungu hakupendezwa na hilo jambo. Mungu hakupendezwa na hilo jambo. Na hivyo akaamua kuwapatia adhabu. Adhabu yenyewe imeandikwa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari ule wa 28 hadi mstari wa 35. Hesabu 14 mstari wa 28. Wale wote waliokuwa wananung'unika, waliokuwa wanarudia kumghafirisha Mungu baada ya Musa kueleza, lakini wao hawakujali. Mungu hakuwaacha vivi hivi, alitoa adhabu. Nayo ni ipi? 28 anasema, waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninung'unikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humu, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Maelezo yako hivyo ya kwamba wale wote waliomnung'unikia Mungu, wale wote waliomwasi Mungu, wale wote waliorudia kumghafirisha Mungu, Mungu aliwaapia ya kwamba wangefia jangwani.
Wasingefika nchi ya ahadi. Kati ya watu wote waliokuwa na umri wa miaka 20 na zaidi, waliosalia kwenye hiyo timu ama kwenye huo uzao ni watu wawili tu, watu wazima, Yoshua na Kalebu ndio walioingia, wengine ni watoto. Kwa nini walifia jangwani? Kwa sababu ya kutokuwa wavumilivu. Hawakumpenda Mungu kwa moyo wao wote, walichagua uchaguzi wa kutomtii Mungu. Hawakuwa waaminifu. Hawakuwa waaminifu Israeli, na kwa kutokutii kwao walipewa adhabu. Kinachoumiza, kwa nini inaumiza sana? Mungu anasema ya kwamba alikuwa amewapa maelekezo si mara moja, ni mara zaidi ya moja. Alikuwa amewaeleza zaidi ya mara moja kwa kutumia mtumishi wake Musa na kwa ishara kadhaa nyingi, lakini hawakuelewa. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari wa 22 inasema, ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10. Kwa hiyo Mungu aliona namna ambavyo walimhuzunisha, si mara moja, ni mara nyingi zaidi. Kufikiria hata wewe katika maisha yako, ni mara ngapi ambapo umesikia maonyo ya Mungu, umesikia taratibu za kuishi na Mungu katika mahusiano yaliyo mema, umeelewa mambo kadhaa wa kadhaa, lakini kiukweli haujawa tayari, ama unarudia kumuumiza Mungu, ama unarudia kumwasi Mungu. Mungu anasema maneno haya haya yaliyo kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ya kwamba hakika yako yawezekana hautafanikiwa kuingia katika nchi ile ya ahadi, nchi iliyo bora zaidi ambayo wengi tuna itamani kuifikia. Mungu na atusaidie tuwe na uchaguzi mwema wa kumpenda yeye. Pitio fupi katika somo hili, na kabla sijasoma hilo pitio, tambua tu ya kwamba katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati tumejifunza somo hili la kwanza, dibaji ya Kumbukumbu la Torati. Tunaenda kujifunza juu ya upendo mkuu wa Mungu kwetu. Mungu ambaye haachi kutupenda hata kama tumekosa, haachi kutupenda kila tunapomwijia. Anachotamani ni sisi kutumia uhuru aliotupatia kumpenda yeye, kumtii yeye, kufuata taratibu zake, nasi tutakuwa heri na wenye hekima na akili kati ya mataifa. Pitio katika somo hili, tambua haya ambayo tumejifunza, mambo ya msingi. Mungu ni upendo, na upendo wake ni hutolewa bure, wa uhuru. Tunapaswa kumtii kupitia sheria na kanuni alizotupatia. Na utii haumaanishi ushupavu wa sheria. Tunapaswa kumtii kwa upendo na tuishi kwa uhuru tukimtii yeye. Jambo la pili ama jambo la mwisho, sisi ambao ni kanisa la leo tunaomcha Mungu tunafanana zaidi na kanisa la jangwani, na kama tusipokuwa makini, yawezekana wengi wetu wakaishia jangwani wasifike ile nchi ya Kanani. Tutambue wito wetu, tutambue utendaji wetu, tutambue ahadi za agano ambazo Mungu ametupatia, na tuwe watii kwa sheria ambazo Mungu ametupatia. Bwana na akubariki sana, na Mungu akuongoze uendelee kumpenda kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Nikualike kwa somo la pili juma linalofuata Oktoba 2 hadi Oktoba 8, somo litakalosema somo la Musa la historia. Bwana akubariki sana. Tuombe. Asante Mungu kwa kuwa nasi katika somo hili, tunashukuru. Tumejifunza na marafiki wengi. Tunaomba uwabariki.